Kwa majina ni Chimoto Kevisila, mkazi wa hapa Koyonzo. Sisi kama wana Koyonzo tumehuzunika sana na yale ambayo yanatendeka. Tuna maswala mawili tu tunataka. Swala la kwanza ni Koyonzo Police Post, wabadilisha hawa polisi wenye wako Koyonzo. Jambo la pili, tunaomba mbunge wetu wa eneo bunge la Matungu, Mheshimiwa Nabulindo, tafadhali wakuje hapa tuambiwe kama wanakoyonzo ni kwa nini askari wale walikuwa wakishika doria jana ni askari wa gani hao? Kwa sababu hakuna venye watu watauawa na police post iko hapa. Wananchi wanataka kulindwa, si kuuawa. Tafadhali tunaomba kama wanakoyonzo, tunataka wanakoyonzo washughulikiwe. Hili soko lijajengwa na County Government of Kakamega. Wamama watauzia wapi vitu zao? Na wanaokota ushuru kila siku hapa. Security is the main agenda. Tunataka hii Koyonzo ward, Koyonzo sublocation, Koyonzo location, tunataka security hapa.
Mimi nimeamushwa tu asubuhi saa 12, saa 11. Kuna jirani alikuwa anaenda soko akakuja kuniamusha ati amepata mlango ya hii store kama iko wazi. Ananiuliza hukufunga mlango, nikamwambia nilifunga. Kukuja nikapata wameiba ndani kwa duka na kwa store. Na kuuliza watchman ako wapi, sikuwa namuona. Kuangalia angalia round, jamaa mwingine akaenda huko akaniambia ati watchman ndio hao wamelalishwa hapa, wameuawa. Hali ya usalama si mzuri sana sababu hii duka tu bado wameiba, mwezi mmoja ijaisha. Wamekatakata watchman hata ako hospitali. Tena wamekuja, nimeandika mwingine sasa wameua.
Mimi niko sure wezi waezi iba hii Koyonzo kama maskari wajajua, kwa sababu wezi niambia wamepora ile duka wakaua watu wakapaki vitu wakaenda kama maskari wajajua. Mimi nilikuwa naomba hivi, kuanzia leo kama mbunge Oscar Nabulindo unasikia, hii police station yote maskari watolewa hapa, walete maskari wengine. Alafu kitu ingine hii naenda kuongea, lakini naomba mnisamee, mtu yeyote anisamee. Hii police station ya Koyonzo ipunguze Wajaluo, iwekwe hata at least kabila ingine hapa, kwa sababu tunaibiwa sana. Tuwezi ibiwa hapa alafu askari wanakuja sasa kutupiga matia gas. What is this? Tear gas, tunapigwa matia gas, alafu wanabeba mwili, wanavunja maduka, wanabeba vitu. Yeye haitawezekana.
Tunaamini kwamba maaskari wa hapa wako concern, sababu tumeambia walete umbwa, wamekataa.
Yes.
Kwa saizi ndio wametupiga matia gas, wamebeba maiti, wameenda nao. Ni kama wanataka kuficha ushahidi wao, sababu wanajua hao ndio wana connect na majambazi wanatuua hapa.
Na watoka hapa.
So mimi naomba serikali, hawa maskari hapa wote wa Koyonzo wapigwe transfer Kwanza kuna askari mmoja Oscar anaitwa Orono.
Wote.
Rono.
Kuna mwingine constable anaitwa Daniel huwa tumbo huyu.
Huwa tumbo atoka hapa.
Hao watu wanatunyanyasa sana. Wakisikia kuna chang'aa wanaenda wanashika mama wa chang'aa, wanaacha majambazi. Kwa hivyo mimi naomba serikali itusaidie. Asante sana.
Mimi nimesikia uchungu sana pia mimi, hata kama mimi ingekuwa ni baba yangu, nimesikia huzuni sana kwa sababu inasemekana ya kwamba trailer ilipita hapa ikipiga honi. Charlie mwenyewe akapiga simu ya kwamba kuna kitu inaendelea, lakini kuna mtu tena mwingine alienda akaamusha maaskari wa Koyonzo, lakini hawakuamuka. Sasa ndio maana hiyo maneno ikatokea. Sasa chang'aa wanakimbianga tu kubeba machang'aa ya watu.
Watu wa kutoka Koyonzo, vijana, wamama, wazee walishikwa na polisi kwa madai ya kufanya maandamano, na hayo maneno yalitokea Ile juzi pale Koyonzo. Na sasa kitu ambayo imefanya nikakuja ni kwa sababu polisi saa zile walikuwa wanashika watu, hawakuwa wanaangalia ni nani, walikuwa wanashika tu kila mtu, hata wameshika pamoja na wamama ambao walikuwa wanatoka kanisani. Sasa hiyo ndio nimekuja hapa turekebishe hiyo maneno, tuongee na polisi. Kitu ya kwanza, kama vile wameenda kotini wakapewa bond, bond ilipwe, warudi nyumbani na uchunguzi ya polisi iendelee. Lakini kitu ambacho ningependa kusema, polisi wawache kushika watu ovyo ovyo, wawache kushika kila mtu ambaye ako kwa njia. Sio kila mtu ambaye yuko kwa njia ni mhalifu. Kwanza makosa ambayo ilitokea kwamba walinzi wawili wa duka Koyonzo waliuawa, sio makosa ya wananchi, hiyo ni makosa ya polisi. Kwa hivyo polisi wanatakana pia wajue kwamba wao wako kwa makosa, na wananchi wakireact kwa kufanya maandamano, wasije nao wakaanza kureact kwa kukuja na kushika tu yule mtu yeyote ambaye wanakutana naye kwa njia hiyo. Hiyo nayo sio mzuri, kwa sababu kwa hao watu wenye wameshikwa, kuna wamama ambao walikuwa wanatoka kanisani, kuna vijana ambao walikuwa wanatoka kuona tu mpira, na kuna wale ule kijana ambaye alikuwa ameshikwa kama anatoka kutoa bibi yake kwa hospitali. Kwa hivyo mimi naona kwamba polisi kwa hasira ya kuona kwamba watu wanaandamana, mambo yao ya utepetevu wa kazi yatajulikana, ndio wameanza kushika watu kwa njia ya kiholela. Na ninaunga mkono pendekezo la waziri Profesa Kindiki kwamba kuna wale ambao wa askari ama polisi ambao wameishi kwa kituo kwa muda mrefu sana. Hao watu yafaa waende transfer mahali pengine na wale wengine wapya. Na huo ndio ugonjwa ambao uko Koyonzo. Pia tunapata kwamba kuna maafisa wa polisi ambao wameishi mpaka wakafungua maduka kwa Koyonzo sokoni. So kwa hivyo wananchi wako na tashwishi sana, kwa nini ofisa akuwe na duka na duka ya ofisa iko hapo haijaingiliwa na ile ya jirani wake ndio imeingiliwa. Sasa hayo maswali yanafanya wananchi wanafikiri kwamba inaweza kuwa kwa sababu ya ofisa kuishi mahali sana, wanakuwa na uzoefu na wananchi wanaanza kufanya biashara katika huo mtaa, na hiyo ndio inafanya utepetevu wa kazi unatokea miongoni mwa polisi. Hao polisi ambao wako Koyonzo waondolewe wote na wengine wapya waje, ili wananchi wawe na hiyo confidence, kwa sababu sasa hii wananchi hawana confidence na polisi.
Ni pole kwa wale walipoteza jamaa yao, na nimesikia kwamba kulikuwa na watchmen ambao walikuwa wanachunga maduka hapa within the town, na wakavamiwa na majambazi usiku na wakaumizwa na wakapoteza maisha. So asubuhi officers walijaribu kwenda kuondoa mwili, ndio wananchi wakajaribu kuzuia wasitoe mwili, na ndiposa wananchi wakakuja wakachukua sheria mikononi mwao, wakakuja wakaharibu kituo hiki cha polisi. Na kuharibu kituo sio suluhisho. Kama jambo limetokea, tujue shida imetokea wapi, kama ni nani amelalia kazi yake, tuone hatua vile tutachukua. Lakini kuharibu mali kiasi hii si jambo la busara. So ningeomba wananchi wasiwe na hasira kiasi hiki, kiasi ya kwamba tunafanya hasara zaidi ya kile kimefanyika. Yale ambayo kimetokea tunashughulikia na uchunguzi inaendelea na habari zaidi mtapata. Kwa saa hii tuko na officers ambao wameumia wakati walikuwa wanazuia wavamizi kutobeba silaha, na hata gari ya station imeharibu. So hata saa hii wananchi hata wakiumiza mahali pengine, sasa ile gari ilikuwa inasaidia wameharibu tena hiyo gari, na itagharimu pesa mingi sana. So we have officers ambao wameumia kiasi ambapo hatujapata hesabu yao kwa sababu wamekimbizwa saa hii hospitali, ndio nitafuatilia kule ndio nijue ni wangapi wameumia. Nimepata ujumbe ya kwamba duka moja iliporwa na ndiposa hao mahali watchman walikuwa. So uchunguzi inaendelea tujue ilikuwa namna gani, because we have officers on the ground ambao wanachunguza hiyo, na whoever alitekeleza hiyo unyama Tutapatana naye na sheria itachukua mkondo wake. No, kama kuna utepetevu kama hii nitajua, kwa sababu saa hii niko kwa ground, nitapata zaidi, na kama kuna jambo kama hilo nitashughulikia.